Tunaomba sana umeme ufike kwenye sehemu hizo za taasisi. Yaani bila kufika huko kwa kweli tunakosa hata walimu kwa sababu ya umeme. Mwalimu anauliza anasema kwamba kuna umeme shule hiyo ili niende. Tukisema umeme haupo basi hawezi kuja, anaamua kwenda kwenye shule zingine ambako umeme upo. Kwa hiyo hilo tunaomba mbunge, tunaomba mheshimiwa diwani atusaidie hilo, umeme ufike shule ya msingi Iwale. Mimi kama mwenyekiti wa shule ya msingi Iwale.
Mkandarasi bado yuko site. Na uzuri maelezo ya ndugu yetu hapa yamejitosheleza kabisa kwamba kuna vitu vingine anakutana navyo site kiuhalisia kule alikotoka hajapewa, lakini yuko anakutana navyo vipo.
Kweli.
Mimi naenda kukutana na mkandarasi wa REA kwa sababu hatuwezi tukawa tunasema Makete ina umeme vijiji let's say 50, lakini kiuhalisia kwenye nyumba za watu umeme haujafika. Lakini takwimu zinavyoenda TANESCO, amini zinavyoenda kwa serikalini zinaonyesha kwamba Makete vijiji 50 vimeingizwa umeme, lakini kiuhalisia ukija huko kijijini unakuta kwamba umeme umefika kwenye maeneo machache sana.
Umeme. Sana sana.
Kwa mfano hapa vimefika Ndapo, lakini Ndapo kwenye makazi ya watu umeme haujafanya nini? Haujafika. Na hilo sio lengo la rais. Lengo la rais ni kwamba umeme ufika kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo mimi nadhani na mkuu wa wilaya na mkurugenzi, lakini pia na watu wa TANESCO na watu wa REA inabidi tukae chini, na naenda kukaa nao chini kwa ajili ya kwamba kuangalia hii miradi ya REA inaendeleaje.
Tunashukuru.
Lakini kubwa tuwapongeze kwa sababu shughuli inaendelea. Na sisi Makete tunatamani kwamba ndani ya hii miaka 5 Rais Magufuli, kama ambavyo sera yake inasema kwamba kila kijiji lazima umeme wake. Sasa huwezi ukawa na kijiji bila kuwa na vitongoji. Vitongoji ndio vinavyozaa kijiji.
Kweli.
Sasa umeme ili useme huko kwenye kijiji, maki lazima uende hata kwenye vitongoji ambavyo vina makazi ya watu, si ndio maana yake? Kwa hiyo mimi niseme wazi kwamba kwa Makete na naiomba serikali kama inatusikiliza, tuwaambie kabisa kwamba utekelezaji wa umeme wa REA Makete unaendelea, lakini unaendelea kwa kusuasua kwa sababu spidi sio kubwa na watu wengi umeme haujapata. Hapa ninazungumzia karibia kata 4 au 5 hatujapata umeme bado. Unazungumzia Rupira umeme bado. Unazungumzia Ipepo umeme bado. Unazungumzia Barache umeme bado. Hao wote wanahangaika na umeme. Sasa hatuwezi kuwa tunazungumzia kwamba umeme Makete umetekelezwa kwa asilimia nyingi, lakini kiuhalisia umeme sio kwa asilimia nyingi. Vijiji vingi havina umeme. Tunaenda kupambana nao, tunaenda kuongea na viongozi hao, hasa waziri wa nishati ili aweze kutusaidia. Lakini kubwa niwapongeze nyinyi mlioko site. Mmetusaidia. Kwa kweli mmetusaidia. Na simu za wananchi ni nyingi. Unajua swala la umeme wa REA ni kama kumuonzesha pipi mtoto mdomoni. Yaani ndio changamoto ya umeme wa REA kwamba ukimpa pipi mtoto mdomoni afu kamnyang'anya lazima alie. Sasa umeme watu wanaona wakipita kitongoji kingine wanaona umeme umepita. Lakini akija kwenye kitongoji chao umeme hauwaki. Lazima wapige simu. Naona wapigie simu ni sisi ambao tuliahidi kwamba umeme utafika kwenye kila kijiji na kila kitongoji. Kwa hiyo niwaahidi tu wananchi wa Makete kwamba hili swala tunaenda kulivalia njuga, na wananchi wa kijiji Kinyika ndio mradi unaendelea kutekelezwa kama hivi. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie mapambano yetu yazae matunda.
Asante.
Na aliyeshika tenda ya kusambaza umeme wa REA wilaya ya Makete, hatuna sababu yoyote ya kuchelewesha upatikanaji wa umeme wa REA kwa sababu rais amesababisha nchi hii vifaa vyote vya umeme vinapatikana ndani ya nchi, kuanzia transformer, kila kitu. Nguzo zinapatikana ndani ya nchi, lakini sio tu zinapatikana ndani ya nchi, hakuna mwananchi ananunua nguzo, serikali inagharamikia kila kitu. Sasa hatuwezi kuwa na sababu ya kila siku kwamba unajua vifaa vilisumbua. Zamani ilikuwa na sababu ya kwamba vifaa vimechelewa kufika Makete kwa sababu barabara ni mbovu kupitika. Magufuli ameliona hilo, amejenga barabara lami kutoka Njombe. Kwa sasa hata kama kifaa kiko Dar es Salaam, kama ni transformer, kama ni nguzo, ukitoka nazo Dar es Salaam hadi unaingia Makete ni lami. Amejenga Magufuli. Sasa hatutaki kusikia sababu hizo kwamba vifaa havipo, vifaa havipo, vifaa havipo. Vifaa vipo kwa sababu serikali imeruhusu vifaa vipo. Yaani sababu akisikia rais kwamba mkandarasi anasema kwamba hana vifaa vya kuja kukamilishia mradi, hii ni sababu ambayo inaweza kumchukulia hatua. Na sisi tuseme kabisa kwamba kuna swala la umeme Makete tuko sisi.